Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo namshukuru Mungu kwa umbali huu ambao ameweza kutufikisha. Yeye ni Mungu mwaminifu na ni mweza wa yote. Naam. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja, ikiwa basi ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya. Ni Friday na Mungu ni mwema katika hali zote. Karibu kwenye himizo letu, na kumbuka basi hii leo kuna jambo ambalo ningependa tuweze kusemezana, na jambo lenyewe latoka katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 37. Niruhusu tuanzie mstari wake wa pili hadi mstari wa 11. Naam, kwa hivyo unaweza endelea mstari wa 12 na kadhalika upate mengi zaidi, lakini basi tusome tu mstari kuanzia wa pili hadi wa 11. Na iwapo ndio mara ya kwanza kujiunga nasi, hakikisha kwamba umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kama ni mara yako ya kwanza, narudia tena, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Kwa hivyo subscribe, eh? Kama unaona imeandikwa hapa chini subscribe, haijaandikwa subscribed, then inamaanisha kwamba huja subscribe. Kwa hivyo make sure ni subscribe, ni support, tuwe one big family, tusonge mbele, nisaidie kuhubiri injili, tuhubirie watu kote kokote. Unajua unapo copy the link alafu na share, unahubiria watu ambao si rafiki zangu kwenye mtandao, lakini marafiki zako wanapopata injili hii. Na tamanio langu ni kwamba kila mmoja wetu apate injili. Naam. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa pili hadi wa 11. Maandiko yanasema vipi? Naam. Hizi ndizo habari za ukoo wa Yakobo. Yaani, unajua andiko hili huwa linanibamba sana. Wakati mmoja taangazia andiko hili. Yaani, Biblia inasema kwamba hizi ndio ukoo za hizi ndio habari za ukoo wa Yakobo. Inaongea kuhusu habari za ukoo wa Yakobo, alafu mtu ametajwa hapo ni mtu mmoja. Ai, okay. Acha hilo tutakuja kuongea siku nyingine, lakini niruhusu tupate kuendelea siku moja Mungu akitujalia tu. Naam. Naongea kuhusu Yusufu akiwa kijana wa umri wa miaka 17 alikuwa akichunga kondoo na mbuzi pamoja na ndugu zake wana wa Bilha na Zilpa wake za baba yake. Yusufu akawa anamjulisha baba yake juu ya tabia mbaya na za ndugu zake. Israeli alimpenda Yusufu kuliko watoto wake wote kwa sababu alikuwa amezaliwa wakati wake wa uzee, na alimshonea Yusufu kanzu ndefu. Yaani kwa sababu anampenda akamshonea kanzu ndefu na kapoa. Yaani sema, I like you, I love you, you know, my child. Kwa hiyo basi mstari wake wangapi? Na mnajaribu kuangalia ni kwa wapi? Yusufu akashonea Yusufu kanzu ndefu, lakini ndugu zake walipoona kwamba baba yao alimpenda Yusufu kuliko wao, wakamchukia hata hawakuzungumza naye kwa amani. Yaani ushaiona mtu anakuuliza unaenda kwa watoto, kwa wale ambao ni mzazi na watoto, wakati mwingine wakigrow kuna pahali ama mlipokuwa mna grow pia, kwa sababu umekasirikia mtu anakuuliza ati Victor sema, you know, mtu anakuita tu kwa upole, Victor sema nini? Sasa unaona walikuwa wanazungumza naye hivyo hivyo, ndio maisha yalikuwa na ndugu yao mdogo. Yaani wanamchukia na hata yeye haelewi, hata anashindwa nini mbaya ndugu yao mdogo. Sionyeshe upendo kwa ndugu yako. Naam, acha niendelee pale. Alafu ukiangalia naam, hawakuzungumza naye kwa amani. Mstari wa 5, usiku mmoja Yusufu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia. Aliwaambia, sikilizeni ndoto niliyoota. Niliota kuwa sote tulikuwa shambani tukifunga miganda, na ghafla mganda wangu ukainuka na kusimama wima, miganda yenu ikakusanyika kuzunguka na kuinamia mganda wangu. Ndugu zake wakamuuliza, je, unataka kutuambia kwamba utatawala sisi au utakuwa na mamlaka juu yetu? Basi wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto na maneno yake. Amekosea nini? Aliota tu ndoto. Hey. Ndoto ambayo si mwenyewe alichagua kuota. You know, wakati unapoota, unapokaa alafu jipate unaota. Do you choose what to dream? Unless ukiwatch mahorror movies na vitu ambavyo vinakutisha, unaweza ukaota kwa sababu akili inakumbuka. Lakini ndoto kama hizi ambazo zinakaa very spiritual, you don't choose. Mungu ndiye anakupa tu. Na unajua hata yeye alikuwa anampa kumuonyesha how the future looks like, lakini they didn't want to accept. Naam. Endelea pale Nasema kwa sababu ya ndoto yake. Kisha Yusufu akaota ndoto nyingine, mstari wa 9. Akaota ndoto nyingine, akawasimulia ndugu zake akisema, sikilizeni, nimeota ndoto nyingine. Nimeona jua, mwezi na nyota 11 vinaniinamia. Lakini alipomsimulia baba yake na ndugu zake ndoto hiyo, baba yake alimkemea akisema, ni ndoto gani hiyo uliota? Je, itatulazimu mimi, mama yako na ndugu zako kuja kuinama chini kwa heshima mbele yako? Ndugu zake wakamwonea wivu, lakini baba yake akawa analifikiria jambo hili. Ndugu zake wakamwonea wivu, we nawe na hii kelele yako ya kuotaota ndoto, na unasema kwani unafikiri tutakuinamia? Kwani we ni nani? Wanaona hapana. Mpaka baba yake akawa hafurahii jambo hilo. Kwa hivyo napoangalia pale napata jambo ambalo kidogo kwa njia moja au nyingine unamwona Yusufu ambaye amefika mahali anaona yeye anaota ndoto na anasema tu. Kwa hivyo nikawa nauliza, ukiangalia alichukiwa mara ya kwanza kwa kununuliwa kanzu, kwamba anapendwa na baba yake sana, wakamchukia, hawako wanasemezana naye kwa uzuri. Akafika mahali akaota ndoto, wakamchukia zaidi. Alafu to make matters worse, akaota ndoto nyingine tena ambayo ukiangalia ujumbe wa ndoto ya kwanza na ya pili unangoana, mpaka baba na ndugu zake nao wakasikia wivu. Baba alimkemea. Yaani mtu anaota ni ndoto tu, lakini unakemea mtu kwa sababu ya ndoto yake. Ai, ulimwengu una mambo. Na huyu ni baba yake anamkemea, na ndugu zake nao wakasikia wivu. You know, mtu mmoja alisema ukifika mahali ambapo basi labda unasikia vibaya kumhusu mtu fulani, unamkasirikia kwa sababu ya mambo yake, ita graduate inakuja inakuwa wivu, mwishowe hata unakuwa mchawi. Unaweza ukaroga mtu ndiye asiachieve kile ambacho yafaa achieve kwa sababu unasikia vibaya, so you become a witch. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo basi napoendelea pale, mpendwa msikilizaji, napata kutambua kwamba Yusufu alifika mahali akachukia. Nikawa nauliza, Mungu mbona aliendelea kumpa ndoto? Kwa sababu Yusufu nafikiria alikuwa hajagrow sana wa kuelewa kwamba hii kitu inafanya watu wanichukie, ni heri nisiseme. Nafikiria maybe hapo amegrow kufika kwa huo umri wa kusema wacha nisiseme. Kwa sababu unasema hivyo, unasikia vile wanaongea, wana comment, wanakukemea na kadhalika, na bado na watu unawaambia tena. Unawaambia tena, tunagonga tu hapo hapo. Nafikiria unapoangalia kitu kimepersist hivi, naona ni Mungu alikusudia. Na ukiona kitu kimepersist katika maisha yako, ni vyema ukapata kutambua kwamba wakati mwingine huwa ni Mungu ambaye anakuongelesha. Anataka labda maybe anakuelekeza na kutahadharisha, anataka uchukue hatua fulani. Kuna vile ambavyo atakuelekeza tu. Unajua kuna kitu kilipersist maishani mwangu. Wakati mmoja nakumbuka nikiwa bado sijaoa, nikiwa kijana tu barubaru, niko kwa ka bed sita kama hii, nimetulia. Wakati mmoja nikafika mahali nalala tu, mi ulala, maybe nalala naamka, alarm inaniamsha naenda kazi. Wakati huo nilikuwa nalala mpaka naamshwa na alarm. Mimi si mtu wa kutoka ati naenda sijui haja usiku nini. Nikilala nimelala. Kwa hivyo natulia. So wakati mmoja ikafika mahali ambapo nashtuka, ni kama unaona vile unashtuka unasikia uko fresh, ni kama umemaliza usingizi. Haya, naposhtuka hivyo nikiangalia saa naona ni exactly 3 am. Sikuwa naamka 3, so it's a bit early. So nashindwa 3, na saa hizo nasikia ni kama uko fresh, usingizi umepotea. Natoka naenda washroom, narudi nalala, nikarudi nikalala. Ilikuwa 3, so kawaida, si maybe nimeshtuka tu. Nikarudi nikalala. Kama singeangalia saa labda ningeanza kujiandaa nikuja kazini mapema. Nikarudi nikalala. Kulala tena the following day nikashtuka the same. Kuangalia saa ni 3 am. Si alarm imeniamsha, nimepata tumeamka. Nasikia niko fresh, nashindwa. Nikajiuliza kwani mbona siku hizi usingizi unapotea? Nikarudi nikasema kwani nini inanipotezea usingizi? Unaona vile najiuliza? Nikarudi nikalala. Siku ya tatu the same thing happened. Nikauliza Mungu, what is all this? There must be something you're communicating to me. So nikapata kuwa quickened kiasi. Then I started to pray. Nikaamua kuomba. Nilipoomba nikajipata naombea vitu ambavyo sikuwa nafikiria. You know, imeanza tu nikaomba, nikaombea vitu ambavyo sikuwa nafikiria. Some attacks were being planned against me. I didn't know. So wakati niliamka siku ya tatu, maybe kama singa, I don't know, ni Mungu aliniquicken ndio niweze kuomba against whatever that was being planned against me. So nikaamka, nikaomba, nikapata breakthrough katika maombi. Unaona vile unaomba alafu unasikia kuzama tu, unasikia tu kumwabudu Mungu, unasikia. Alafu baada ya kumwabudu Mungu nikasikia tu kuombea kitu, nikajipata naombea kitu sijui, nakemea kitu sijui. Baada ya kukemea, it took me like not so long, si kuomba kwa muda mrefu, ilikuwa like 30 minutes I think. Nikishtukia nikimalizia it was around 3:30. Then nikapata amani, Of course baada ya kuomba by 3:35 nikarudi kulala, nikatulia. Do you know, after praying, never again. Si kwa the following day nikalala, alarm ndio iliniamsha. Hiyo ingine nikagundua later on ndio nikagundua something was being planned, kumbe sikujua. Mungu akaniquicken, Mungu akanisaidia. Kwa hivyo ukiona wakati mwingine kwa maisha something imepersist, ukiona kuna hali imepersist maishani, there must be something that God is communicating to you. So be very careful, be very keen, usikize ni kipi ambacho Mungu anakunenea. Maana mara nyingi Mungu hutunenea na hatujui. Kuna kitu ambacho Mungu anakunenea, ni vile labda usipochunga, ni kitu ambacho labda hujui. Kwa hivyo ni vema tuwe makini na Mungu atatusaidia, kwa sababu Mungu ana vile ambavyo hunena nasi na tunahitaji kwa makini sana, na Mungu atazidi kusemezana nasi. Kwa hivyo nataka kuzungumzia wewe ambaye labda kuna kitu ambacho kimepersist maishani mwako sana. Umepata kuna hali fulani ambayo imekuwa ikipersist tu. Kuna mambo fulani, huenda kuna kitu Mungu anakuongelesha. Labda ni kuhusu mchumba wako. Unafika mahali unaota tu kuhusu mchumba wako kitu fulani. Unafika mahali unaota tu kuhusu, ama kuna wazo fulani, kuna hali fulani. Ukiomba unajipata unaomba kitu fulani kuhusiana na uchumba ambao uko nao. Please don't be in a hurry kumuoa ama kuolewa naye. Maybe there is something that God is communicating. Na labda kupitia kwa njia ya mafumbo huelewi. Nazungumza nawe ambaye labda umefika mahali ambapo kuna mambo yanafanyika tu maishani, huelewi haya mambo yanafanyika vipi. Maybe labda ni kwa familia yenu kuna kipattern fulani kimekuwepo tu. Muulize Mungu kwa nini. There must be a reason. Maybe kuna kitu yafaa uvunje cha miaka zile ili kisiathiri watoto wako. Kwa hivyo kwa sababu umerealize, umenotice, basi ukiona hiyo pattern, please usilale tu, usikae tu. Do something about it. Kando na kuomba, chukua hatua kuhusu jambo hilo na mambo yatakuwa sawa. Kwa hivyo if that pattern has persisted, maybe there's something you're being communicated to. Be sensitive in the spirit. Na bila shaka Mungu atakuelekeza zaidi. Na ukipata kitu kimepersist, ushauri wangu tu kwako ni kwamba if imepersist sana, if ni kitu ambacho kinahitaji wewe kufanya uamuzi, don't be so quick in making decisions. Usiwe na haraka kufanya huo uamuzi, kwa sababu huenda kuna kitu Mungu anakutahadharisha. Watu wengi ambao sasa hivi wanapata napigwa kwenye ndoa, wanavurugwa, mambo yamekuwa yanaenda segemnege. Wengi, si wote, wengi walionywa lakini hawakusikia. Watu mara nyingi, watu tukiwa kwa uchumba, kuna mambo ambayo Mungu anatuonya lakini hatusikii. Ni kwa sababu anasema love is blind. We are blinded by love. We don't see the mistakes. Many of us, when tunajiondoa kwa hiyo relationship, ndio unagundua, I was in a toxic relationship. Hii uhusiano haikuwa sawa. Huyu mtu hakuwa ananipenda. Unakuja kugundua after. Mungu atusaidie that tusije tukachelewa. Ukagundua uzuri wa mtu baada ya kumpoteza. Ukagundua uzuri wa kitu baada ya kukipoteza. Tuwe quickened mapema kwa jina la Yesu Kristo. If it persists, there must be something God is communicating to you. Take care. Mimi hapa ni VMM kwenye Himizo asubuhi ya leo. Sikuwa nimepanga kujuza hayo, lakini Mungu amekusudia yawe hivyo. Kwa hivyo Mungu akutende wema popote pale ulipo. Tualiane tena wakati mwingine pale majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Na make sure umesubscribe chini ya video hii, kuna neno subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, nawapenda zaidi. Bye bye and God bless you. Amen.